Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel ya SAMLES Gaming, na leo hii hapa nitakufundisha jinsi ya kutumia namba ya Marekani kwenye WhatsApp yako. Utatakiwa kuwa na program ya TextNow kama unavyoona hapo. Mimi nimesha create account, so kama ndo mara ya kwanza kutumia hapa program itabidi create account. So mimi nitakuonyesha kwenye settings zangu account yangu ambayo nimecreate kama hivyo unavyoona. Hizi ni sehemu ambazo unaweza kuzimalizia baada ya kuwa umesha create account. Yani maelekezo madogo sana. So utahitaji hapa program ya TextNow. So link kwenye description hapo uta download. Kama unavyoona hapo ndo namba yangu ya Marekani ambayo baada ya kucreate inapewa. So mimi nitarudi nyuma hapa, then nitaicopy hiyo namba kama unavyoiona hapo. Nita hold, nitaicopy hiyo namba. Then cha kufanya hapo nitaenda kwenye WhatsApp yangu sasa. Nitafungua WhatsApp, then hapa kwenye kodi 255 Tanzania utafuta utaweka moja, then zile kodi nyingine utazipestia kwa hapa, then utabonyeza next. Then utapiga okay. Yeah, sasa baada ya kupiga okay hapa unaona kuna sekunde hizo zinakuwa zinahesabu. Sasa kuna resend SMS na call me. Sasa itabidi ufanye kwamba muda wote ukiisha ndio ubonyeze hapo kwenye call me. So utasubiri. So ukirudi hapo kwenye TextNow ndo sehemu ambapo zile kodi zitatumwa hapo. So ukiangalia hapo sekunde bado ziko zinashuka chini. So mimi nitabonyeza kwenye call me, lakini sekunde mpaka zifike sifuri hapo. Ngoja zirudi kwanza nyuma hapo, sekunde zifike sifuri hapo ndo nifanye hivyo. So utasubiri kidogo, ni muda mfupi sana. Ni muda mfupi sana. So baada ya muda uko umeshafika hapo, call me na niruhusu kubonyeza. Lakini kabla nakushauri, kabla kubonyeza call me, unaweza ukafungua notepad, sehemu ambapo utanotia zile kodi zako, au kama una daftari pembeni au notebook, so unaweza inaweza kuwa ni vizuri sana kutumia. So mimi hapa nitaandika WhatsApp codes, so then nitaandaa ukurasa wangu, then sasa ndo nitabonyeza call me. Hazitapita sekunde 3 utapigiwa simu hapo hapo kutoka Marekani. So simu itaita kutoka Marekani, au utaipokea hiyo simu, itakuwa na kodi zako za WhatsApp kwa namba yako ya Marekani mpya. So utabonyeza hapo loudspeaker. So mimi zile kodi nitazisikiliza hapo, then nitaziandika hapo kwenye notepad yangu, then nitasikiliza vizuri. Then baada ya kuwa nimeandika kodi hizo, ninachofanya hapo ni kucopy hizo kodi na kuzipeleka WhatsApp sasa, umeona? So nitazicopy hizo kodi, then nitazipeleka WhatsApp hapa, then nitapaste. Then baada ya kupaste itaanza kuverify kama unavyoona, then nitabonyeza next hapo, then nitaendelea na maelekezo mengine ya kuregister WhatsApp yangu. Kama unavyoona hapo ishafunguka. So ndio hivyo yani. Kwa mtu yote atakuwa unawasiliana naye atakuwa anaona namba ya Marekani kama hivyo namba ninavyokuonyesha, namba ya Marekani kabisa. So ni kazi nyepesi sana, so unaweza kufanya hivyo. Usisahau kusubscribe kama ulikuwa bado hujasubscribe. Asante.